Wote. Kwanza nachukua nafasi hii kuwashukuru kwa kuja. Naomba niseme nimetembea Tanzania yote, bara na visiwani. Jana nilikuwa Zanzibar, lakini kabla hapo nilikuwa kanda ya Nyasa, maeneo mbalimbali ya nyanda za juu kusini mwa nchi. Nimeenda Victoria, nimeenda Magharibi, nimeenda Serengeti, nimetokea kaskazini ndio nilikoanzia safari kanda ya kati ambako mimi ni mwenyekiti. Tumeiona nchi hii, tumeiona na nimeiona shauku ya Watanzania. Moja, shauku ya kutaka mabadiliko. Pili, utayari wa Watanzania bila hofu yeyote wa kutaka mabadiliko. Na tatu, nimeona hamasa ya Watanzania kwa uchaguzi mkuu ujao. Watu wako tayari kuingia katika uchaguzi na wako tayari kwa mamilioni kuing'oa CCM madarakani. Azma yangu mimi kama mgombea na wenzangu wengine ambao wamerejesha fomu leo ni moja. Tunataka mwaka 2020 uwe mwisho wa utawala wa Chama cha Mapinduzi. Tunataka kwa heshima kubwa Chama cha Mapinduzi kikaungane na KANU ile ya Kenya, kikaungane na chama cha Kaunda kule Zambia na vyama vinavyofanana na hivyo. Na sio kwa ubaya, tungependa mtu mwingine aingie katika kuongoza nchi. Chama cha Mapinduzi na wana CCM wasipate fursa ya kuisoma namba. Kuna ule mziki walisema acha waisome namba. Tutakaposhika dola kama Chadema na ikipendeza Mungu Nyalandu kama rais, hakuna mwana CCM, hakuna mwana Chadema, hakuna Mtanzania yeyote ambaye sisi tutapenda aisome namba. Tutaimarisha mara moja fursa ya kila Mtanzania kupata haki anayostahili kuipata. Tutaimarisha mara moja na tutaondoa mara moja sheria zote kandamizi ambazo zimewakwaza wana CCM, zimewakwaza wana Chadema, wana ACT na wananchi wote, hasa sheria ambazo kama mtu akishtakiwa na suala au jambo ananyimwa dhamana. Tutafuta kutokupewa dhamana kwa Mtanzania yeyote kwa makosa ambayo kisheria yanafaa na anastahili yapate dhamana. Kama nilivyosema, wananchi wengi wana hamu ya mabadiliko, lakini mabadiliko ya kweli yatakuja katika utashi wetu kama chama kupitia sera mbadala, na mimi Nyalandu nikipata fursa na heshima ya kuiongoza Chadema na kupeperusha bendera ya chama chetu, kuhakikisha tunapata fursa ya kuanzisha mchakato wa katiba mpya mara moja. Kama nilivyosema, tunaanzia hadidu zetu za rejea katika katiba mpya, inaanza pale alipoishia mzee Jaji Warioba. Tunataka serikali tatu. Jana niliwaambia Wazanzibari hakuna ubaya unapokuwa katika mahusiano kama mahusiano yetu na Zanzibar. Uhusiano huu, ndoa hii imekaa miaka 50, imedumu. Lakini kama kuna mambo yanalalamikiwa, kama kuna mapungufu yapo, ni vema tusiogope. Ni vema tukakaa na Wazanzibari tukayajadili, tukatafutia mwafaka na tukahakikisha uhusiano huu unaoendelea katika miaka 100, miaka 1000 ujao utakuwa ni uhusiano wa watu wa nchi mbili tofauti zilizoungana na uhusiano wa daima dumu. Na nilizungumzia jana nilipokuwa Zanzibar, nikasema itakuwa vema, itakuwa stahili kama Wazanzibari watapata fursa ya kumiliki maeneo yote yanayozunguka Zanzibar, wanaita uchumi wa blue, blue economy, ikiwa ni pamoja na mwambao wa pwani na bahari kuu, uvuvi wa bahari kuu, maeneo ambayo yana rasilimali ya gesi na mafuta, kama ambavyo maeneo ya rasilimali ya gesi na mafuta yaliyo mwambao wa Tanganyika na upande wa Tanzania bara kwa ujumla wake yatamilikiwa na Watanganyika. Ni muhimu mahusiano na muungano ukawa wa kweli, ukawa unamfaidisha kila mtu. Na mwisho ningependa kusema joto la Chadema kwenda kwenye uchaguzi mkuu unaweza tu wanasema unaweza kawa in denial. Na niliwaambia nilipofika Songea, Kama wewe ni mwana CCM, leo nina ushauri. Usiichukulie Chadema poa. Usiuchukulie uchaguzi huu unakuja poa. Nenda kajipange kwenye kata yako, nenda kajipange kwenye jimbo lako, nenda kajipange kwenye urais, kwa sababu tunakuja na tutakushinda. Habari ya watu wanaambiwa mtatangazwa, naomba tu niwasaidie. Anayewaambia mtatangazwa anawadanganya, kwa sababu hamtatangazwa. Nchi hii iko chini ya Mungu. Mungu alisema haki daima huinua taifa, na haki inapokuwepo, uongo, udanganyifu na aina yoyote ya dhulma haitakiwi na haipaswi kuwepo. Kwa hiyo kama unakwenda kwenye uchaguzi ukiamini utatumia dola moja, unakosea. Pili, unavunja katiba ya nchi. Wewe ulikuta kuna katiba na uliapa kuifuata. Tunatoa shauri na wito kwa wote wenye mamlaka, kila mmoja alinde viapo vyao. Tunataka tufanye uchaguzi wenye amani, wenye mshikamano, ambao hatuogopani, tunaheshimiana, hatutegemei sisi kuingia katika chaguzi hizi tutukane mtu, lakini tunapenda tushindane katika kweli. Baba Mkapa alisema uwazi na ukweli. Tushindane katika uwazi na ukweli. Yule anayeshinda awe CCM tunaomba atangazwe, awe Chadema tunaomba atangazwe, awe ACT tunaomba atangazwe, awe NCCR Mageuzi au chama kingine chochote. Na sisi tutasimama kama chama, na nimeiona bendera ya Chadema ikiwa inapepea tena katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeona nyoyo za wanachadema zikiwa bado zina vuguvugu, mageuzi yako ndani yao, imani na matumaini yako ndani yao. Ni nani awezaye kuyatoa matumaini ya Watanzania na matarajio ya Watanzania ambayo yanabebwa kupitia umma huu wa watu ambao uko katika chama chetu Chadema? Nimalizie kwa kuwaomba wanachadema wenzangu, sisi tumemaliza kazi ya kuzunguka nchi hii. Wengi wenu nimewaona nilipokuja kuwatembelea, baadhi yenu sijapata fursa ya kuwaona, lakini mimi kama wagombea wengine ninaomba wanachadema wetu wapate fursa ya kutuangalia. Tumeambiwa zipimeni kila roho, muweze kutuangalia nyoyo zetu, utashi wetu, matamanio yetu, ni namna gani tuna maono ya kupeleka chama chetu mbele na nchi yetu mbele, na hatimaye katika vikao vya kawaida vya chama, basi mkiona vyema na ikiwapendeza, Lazaro Samuel Nyalandu apate fursa, apewe fursa ya kupeperusha bendera ya chama chetu pendwa Chadema mwaka 2020. Nawashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Chadema.